Ah, bro, vipi tena, mbona uko peke yako leo?
Ah, fresh tu mwanangu. Swali mambo hapa bana. Mambo yangu yani hayaendi bro. Sielewi kuendelea nini yani. Ah, kila mtu akiingia yani twatibuana. Ah, mimi mwanangu hata sijui yani nifanye nini.
Sasa sikiza bro, hata usiwe na hofu wala nini, sawa? Sikiza mwanangu, watu wafanya kazi na dawa, lazima umuone babu, kazi na dawa bro. Ona huku mjini bro, si tuone tunjiketia hivi hivi, watu wankita mizizi bro kwa babu, sawa? Twenzetu bro, kazi na dawa bro, sawa? Huku mjini, tafakari bro.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man ata arrafan au kahinan wasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Hakika si lengine, yule atakayekwenda kwa mganga ama kuhani ama fortune teller akaamini yale maneno anayoambiwa na yule fortune teller ya kwamba wewe umerogwa, ama wewe baada ya mwaka mmoja utakuwa na kadhaa, baada hivi kutakuwa na hivi, future yako itatokea hivi. Akaangalia mikono yako akakwambia, ah, wewe utakuwa maskini, wewe utakuwa tajiri. Wasaddaqahu bima yaqul, na wewe ukaamini, faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Mtu kama huyu atakuwa amekufuru yale ambayo kwamba ameteremshwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lolote letu sisi Waislamu tumtegemezee Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na shida rudi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na dhiki rudi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiyo muweza wa kila kitu, sio mganga wako ambao kwamba unayekwenda kwake, sio kuhani wako ambao kwamba unayekwenda kwake. Huyo hana uwezo wowote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi kama Waislamu tusiende kwa waganga. Waganga hawana kheri. Kwenda kwa waganga ni ushirikina, kwa sababu mambo ambayo kwamba yanafanyika kule ni mambo ambayo kwamba hayakubaliki Kiislamu. Kwa hivyo sisi kama Waislamu tuwaepuke waganga, turudi katika njia ya sahihi ya kutatua matatizo yetu, nayo ni kurudi kwa Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.